Deni la serikali ya Marekani limezidi kuongezeka. Wakati huu katika kipindi cha Januari cha mwaka huu 2025, deni la Marekani limefikia dola trilioni 36.174 na inaonekana kwamba deni hilo limezidi karibia trilioni 3, kwani mwishoni mwa mwaka 2024 lilikuwa dola trilioni 33. Kulingana na data ya idara ya hazina ya Marekani, mnamo Januari 20 atakapoingia Donald Trump atakapoapishwa na kurejea katika ikulu ya White House kama rais wa 47 wa Marekani baada ya miaka 4 ya Democratic Joe Biden, Trump atachukua madaraka huku kukiwa na hali ngumu. Atakutana na deni hilo la dola trilioni 36.174, deni ambalo kwa namna moja ama nyingine Bwana Trump ni moja kati ya changamoto ambazo atakutana nazo anapoingia madarakani. Mnamo mwaka 2024 deni la kitaifa la Marekani liliongezeka kwa asilimia 7 sawa na trilioni 2.4. Hii ni mara 8.3 zaidi ya deni lote la kitaifa la Urusi la bilioni 286.3. Kwa mfano, sehemu ya Marekani ya uchumi wa dunia ilishuka chini ya asilimia 15 kwa mara ya kwanza chini ya Biden, na mwishoni mwa muhula wake itakuwa ya chini zaidi katika historia ya kisasa. Hata hivyo, asilimia 14.76 ni hesabu ambazo ni kulingana na Benki ya Dunia na takwimu pia za IMF. Deni hilo la taifa kwa Rais Joe Biden limeongezeka kutoka dola trilioni 28 mwaka 2021 hadi rekodi ya sasa ya dola trilioni 36. Moja ya sababu kuu ni upungufu wa muda mrefu wa bajeti, lakini pia inadaiwa kwamba ni katika kutekeleza baadhi ya mambo ambayo haikuwa katika bajeti ya taifa hilo. Hazina ya Marekani imesema kwamba itachukua hatua za ajabu baada ya kuapishwa kwa Donald Trump. Kwa mujibu wa katibu wa hazina Janet Yellen, ameliambia bunge kuwa idara yake itasitisha malipo ya wastaafu ili kuhakikisha deni hilo linakuwa katika utaratibu mzuri na kwamba ili waweze kuhimili kiuchumi. Kwa mujibu wa katibu wa hazina wa Marekani Bi Janet Yellen, amesema idara yake itahakikisha inafanya kila mbinu kuhakikisha uchumi wa nchi hiyo unakaa imara. Katika barua kwa Congress siku ya Ijumaa, Yellen alieleza kuwa Marekani itafikia kikomo cha deni la takribani dola trilioni 36 kati ya Januari 14 na Januari 23 na hivyo kusababisha kushindwa kulilipa. Ili kuepusha uwezekano huu, Yellen alisema idara ya hazina itatumia mbinu kadhaa za uhasibu ikiwa ni pamoja na kusitisha malipo katika akaunti za wastaafu za utumishi wa umma hadi bunge na rais wakubali juu ya kuongeza kiwango cha deni kwa mara nyingine tena. Yellen hakusema ni kwa muda gani hatua zake zitachukua. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanaikumba Marekani kwa wakati huu. Deni lake limezidi kuongezeka na wakati huu limefikia dola trilioni 36.174. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, lakini ni kusihi tu mtazamaji uendelee kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.